Kubadilisha katiba ili kutimiza matakwa ya kibinafsi ni tishio kubwa kwa demokrasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati kanuni za mchezo zinapobadilishwa kulingana na maslahi ya mtu mmoja tu, ni watu wote wa taifa zima wanaokumbwa na madhara. Ustawi na mustakabali wa nchi yetu hauwezi kufedheheshwa kwa ajili ya madaraka. Katiba si hati ya kubadilika kwa mujibu wa maslahi ya kisiasa, ni nguzo ya demokrasia yetu, kinga dhidi ya utawala wa kibabe. Wananchi wa Kongo wanapaswa kuwa macho na kupinga kurudi nyuma kwa demokrasia. Historia imetuonyesha kuwa wakati viongozi wanapodhihaki taasisi ya sheria, taifa zima linapata gharama. Tudumu imara kutetea utawala wa sheria na mabadiliko ya kidemokrasia. RDC, demokrasia, heshima kwa katiba. Crisis katika DRC haiwezi kutatuliwa kwa njia za kijeshi pekee. Utawala wa kiuwajibikaji na wa pamoja ni muhimu kwa amani ya kudumu. Ninawaomba washirika wetu hasa Afrika Kusini tutathmini upya msaada wao wa kijeshi wa sasa na kuhamasisha mabadiliko ya mwelekeo ili kurejesha utulivu na demokrasia. Maneno hayo ameyazungumza Joseph Kabila Kabange kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Na je, huyu Joseph Kabila Kabange ni nani hasa mpaka ajitokeze hadharani na kuzungumza mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hasa yanayoendelea ndani ya nchi hiyo? Na ni zipi sababu ambazo zimemfanya bwana huyu Joseph Kabila Kabange kujitokeza hadharani na kuzungumza mambo hayo, mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yanayoendelea kwa sasa ndani ya nchi hiyo? Joseph Kabila Kabange ni mwanasiasa wa Kongo, alizaliwa Juni 4 mwaka 1971 huko Hewa Bora katika eneo la Fizi, jimbo la Kivu Kusini. Joseph Kabila Kabange alizaliwa 4 Juni mwaka 1971, alikuwa rais wa 4 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo hapa tunapata kuona ya kwamba bwana huyu Joseph Kabila Kabange kumbe aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika awamu ya 4, hivyo ni rais mstaafu. Na tunaweza kusema ya kwamba hayo ambayo ameyazungumza bwana huyu Joseph Kabila Kabange kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter juu ya mustakabali mzima wa taifa la Kongo na yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ameyazungumza kama rais mstaafu. Joseph Kabila Kabange aliingia urais baada ya kifo cha baba yake Rais Laurent Desire Kabila. Hivyo pia hapa tunapata kugundua ya kwamba kumbe huyu Joseph Kabila Kabange ni mtoto wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Laurent Desire Kabila ambaye aliuawa na wanajeshi tarehe 16 Januari mwaka wa 2001. Wanasiasa wengine walimteua mwana kuwa rais badala ya baba. Yaani baada ya kifo cha Laurent Desire Kabila ama baada ya Rais Laurent Desire Kabila kuwa amefariki dunia, wanasiasa walimteua kijana wa Desire Kabila kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndipo Joseph Kabila Kabange alipokuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika uchaguzi wa kitaifa wa tarehe 30 Julai mwaka wa 2006 alipata kura nyingi kuliko wagombea wote kuwa rais, lakini hakufikia nusu ya kura zote. Katika uchaguzi wa pili kati yake na Jean Pierre Bemba alishinda akathibitishwa kuwa rais tarehe 17 Novemba mwaka wa 2006. Joseph Kabila ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyechaguliwa na wananchi wote katika uchaguzi huru. Lakini pia Mwaka wa 2011 Joseph Kabila Kabange alipata nafasi pia ya kuwa rais kwa mara nyingine tena, hivyo ametumikia kwa awamu mbili za urais ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo Joseph Kabila Kabange ni rais wa nne wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na amejitokeza hadharani na kuyazungumza hayo ambayo nimekusomea awali ya habari hii ama mwanzo wa habari hii juu ya mustakabali mzima wa taifa lake la Kongo akiwa kama kiongozi mstaafu.